Mkoa wa Singida umefanya baadhi ya matukio. Tukio la kwanza ilikuwa ni kukata keki na wateja wetu na kujumuika nao pamoja. Tukio la pili ilikuwa ni kupeleka msaada katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Singida ambayo iko eneo linaitwa Mandewa. Na kabla ya kufika siku ya leo tulichangia damu katika hospitali ya wilaya ambayo iko hapo mkoa wa Singida. Na matukio haya yote tumefikia kilele siku ya leo kwa kujumuika na wanachama wetu, kama vile kauli mbiu inayosema huduma bora ni kipaumbele chetu. Wito kwa waajiri ni kuwasisitiza tu ni kwamba kuendelea kulipa michango ya NSSF kwa wanachama wetu. Asanteni.
Kwa jina ninaitwa Kenneth Kalinjoma, ni mhasibu hapa NSSF Singida. Tulikuwa na wiki nzuri na leo tarehe 7 tunahitimisha wiki yetu ya huduma bora kwa wanachama wetu. Kwa kweli tunazidi kuwahudumia wanachama na niwapongeze wanachama wote ambao walichagua kujiunga NSSF. Hawatajuta katika maisha yao. Tunafanya vitu vingi sana vya kuwasaidia wanachama wetu kuwakinga dhidi ya majanga. Na ningependa pia kuzungumza na waajiri mahali walipo, wasisite kuwaleta waajiriwa wao kuandikisha katika mfuko wa NSSF, kwa sababu kwa kufanya hivyo wanakuwa wanawawekea wanachama hawa ambao ni waajiri wao mazingira mazuri kwamba wakitoka katika kazi wataanzia wapi. Sisi NSSF kama ambavyo tupo kwa mujibu wa kisheria, mafao tunayoyatoa ni mafao ambayo yamelenga kumsaidia mwanadamu yeyote ambaye anaishi huku duniani. Kuna majanga ya uzee, kuna majanga ya ulemavu, kuna vifo, kuna vitu ambavyo vinawapata wanadamu duniani, na sisi tunawekewa namna ya kujiwekea tahadhari hivyo vitu ili vitakapotokea kwenye maisha yetu visije vikatuumiza sana. Kwa hiyo niwaite wanachama kujiunga kupitia waajiri, kujiunga kupitia hiari, waje. Sisi NSSF tupo kwa ajili yao. Wanachama mahali popote unaponiona, kama huko umejiajiri mwenyewe, kama huko unafanya biashara zozote zile zinazokuingizia kipato, njoo leta akiba yako iweke NSSF, itakusaidia wakati ambapo upo mbeleni. Ndiyo maana sisi tupo na tupo kwa ajili yao. Karibu waajiri, endelea kuandikisha wanachama hao. Karibu wanachama wa hiari, tuwahudumie. NSSF tunajenga maisha yako ya sasa na ya baadaye. Karibu sana.
Naitwa Latifa Singano, ni afisa huduma kwa wateja kutoka NSSF mkoa wa Singida. Katika kuadhimisha wiki ya huduma kwa wateja, ningependa kuwasisitiza wateja waweze kufika ofisi zetu za NSSF tuweze kuwahudumia kwa kuwa huduma bora ndio kipaumbele chetu.
Mimi jina langu Christina Mande. Mimi ni mnufaika wa shirika la NSSF kwa sababu wamenisaidia kwa kweli, nimependa huduma yao. Nimefuatilia mirathi ya mume wangu, wamenitetea kwa kweli. Ninawashukuru na ninawaomba wateja wengine wasisite kujiunga na NSSF. Kwa kweli wana huduma nzuri. Vijana hao wamenisaidia kwa kweli. Sina mtu ninayemfahamu hapa, lakini wamenisaidia kama mama yao. Ninawashukuru sana. Karibuni wateja wengine, wasiogope kujiunga na NSSF.
Jina langu naitwa Priska Thomas, ni afisa wa mfuko wa hifadhi ya jamii lakini katika sekta binafsi. Kwa siku ya leo tunawakaribisha wanachama wetu. Katika kuwakaribisha wanachama, sio kwamba ni wanachama wale tu wenye waajiri. Tunawakaribisha hata wanachama waliojichangia, maana NSSF ni ya kwetu sote.
Naitwa Lucretia Damas Mseti, ni afisa ustawi wa jamii hospitali ya mkoa Singida. Kwa niaba ya mganga mfawidhi hospitali ya mkoa, tumefurahi kupokea ujio wenu, tumefurahi kwa zawadi mlizotuletea kwa ajili ya wateja tunaowahudumia, tunaowahitaji ambao wao wanahitaji misaada ya kibinadamu. Kwa hiyo mnavyotutembelea na sisi tunafarijika kwamba hata wale tunaowahudumia wanaweza kupokea uponyaji, huduma hii tunayoitoa, lakini na misaada mingine ambayo waliikosa. Kwa hiyo nitoe wito kwa taasisi nyingine na wadau, mtu mmoja mmoja waguswe kutembelea hospitali na vituo vya afya kwa ajili ya kuona wale wenye mahitaji waweze kuwasaidia.
Leo siku ya kilele cha huduma kwa wateja, tukasema tuje Waone wateja wetu, wengine wateja wapya watarajiwa waliozaliwa leo, jana.
Sawa, karibuni sana.
Asante sana.
Tuna kitabu cha wageni.